Kuna kitu moja nimesikia mkilalamika hapa, because I don't want to talk more. Nimesikia stories za Lang'ata, sijui nini nini, vitu kama hizo na Kileleshwa. Sawa sawa. Mimi ningeomba hivi, tukimaliza election, I think bwana ACC ako hapa, tuko na serikali yote hapa, sio? Ukiona ACC hapa, even the president is here. Tuko pamoja na viongozi wote wako hapa. Ningeomba zile police stations zenye mnajua mnalalamika sana, zinawasumbua, mtatupatia hizo majina zote, nikitoka hapa naenda nazo, ndio tujue shida ni nini baina yenu na hizo police stations. Sawa sawa, na nyinyi muo comply. Najua ukicomply kila kitu iko shwari, lakini kama umecomply na unafika pale shida inakutokea, ndio tunataka kufuatilia polepole tujue labda sisi ndio tuko na shida ama namna gani. BODABODA power, hatutaenda pale sababu ukiona ACC hapa amemaliza kila kitu. Ukiniona hapa kila kitu iko shwari. Si mlikuwa mnalia mambo ya roundabout ya Kariobangi? Saa hizi sikiza, no, sikiza, sikizeni, sikiza, sikiza, niwaambie kitu moja. Wacha tujue ya kwamba hii kazi yenye tunafanya ni kazi halali, sawa? Nashukuru. Thank you so much.
Asante bwana kiongozi kutoka security wa BAK, si ndio? Kwa hivyo wekeni mkono wenu pamoja tukikaribisha bwana ACC atupee jambo moja. Makofi ya bwana ACC. Moja. Eh? Oh, amechelewa. Okay, sawa. Asante.
Ati inasema BODABODA power. Oh, positive power. Oh, sio ile power ingine ile. Lakini power lazima. Si mnataka power hata nyinyi? Ndio maana tunachagua viongozi. Asante sana. Mimi siongeangi mengi, wale wananijua. Mi thrive through action. Unajua hakuna haja ukuja hapa upige story mingi, at the end of the day hakuna kitu unafanya nini? Inaonekana. Wale wanijui majina, mimi naitwa Alex Mbute, mimi ndio ACC ama DO hapa Kibera. Hii shughuli tulianza kitambo sana. Tulianza kitambo uchaguzi huko chini, tukasema BODABODA machairman wamekuwa wengi. Kila saa huyu ni chairman, chairman, chairman. Tukasema hapana, tunataka kujua wale wamechaguliwa na nani? Na raia ama the BODABODAs, the riders that is. So ndio tukaanza hiyo shughuli na our OCS who is not around, ndio tulipewa hiyo jukumu as a sub county. My DC ndiye alinikabidhi, kaniambia make sure wewe mkiwa na OCS msimamie hii maneno hadi mwisho. Ndio maana niko hapa na sitoki hapa mpaka tumalize hii nini. Mambo ni mingi huko, lakini nimewaambia leo sitoki hapa, lazima tujue results. So nani angekuwa hapa, our OCS, but I think some of you mnajua, unajua hii kazi yetu ni kupita. Wanasemanga sisi ni maji, nyinyi ni mawe. Sisi tunapita tu, lakini tunamuacha hapa, sisi tukiendanga, lakini tuna make sure tumeacha impact mahali. Ndio sasa watu wanasemanga at least huyu jamaa ama ACC ama OCS ama nani, kuna kitu alibaki amefanya ama inaonekana. So mimi nawapea my blessings. Please, nawaomba mchague viongozi ambayo wataweza kujituma, mtu ambayo he will be able to represent you, mtu ambaye hana uoga. Siku hizi hatutaki mambo ya uoga. Tumeona maGen Z vile wanafanya huku nje, eh? Lazima kama you know you are right na unajua umefuata sheria zile inatakikana, don't worry, eh? We make sure ufanye ile kitu inatakikana. Another thing, let's comply, kwa sababu hapo ndipo shida iko. I know of course it's a journey, sikatai. Hakuna venye utakuwa na kila kitu ati mara moja. Saa zingine tunaelewa, but jaribu. Nilienda hapo Sarang'ombe nikaambiwa ati kuna watu wanavaa tukutuku. Sikuwa najua tukutuku ni nini, nasikia ni maslippers ama sijui ni nini. So sijui nilikuwa wanaziita ati tukutuku. Nikashindwa tukutuku ni nini tena. So let's comply. Gumboots ziko hizo, makofia, ma helmet nini, make sure you comply. Mambo ya license, mambo ya stage. Alafu pia another thing, stages tuko na mingi sana.
Tujaribu kupunguza hizo for us to be able to manage them. But hiyo ni kazi ya wale wanachaguliwa. So wenye watachaguliwa bado nitakuwa hapa, tuone kina nani tunawategemea na tunataka mwakilishe hawa watu vizuri. Na wakichaguliwa, we will have our sub-county security meeting, I think next week. So hao viongozi nitawaalika kwa hiyo team, ma OCS manini, ndio tupatane na ma ACC hao wengine, ndio tupatane, niwa introduce, wajue OCS wa Jamhuri, OCS wa wapi wa wapi. Then from there, hizo mambo ya Lang'ata na nini, si ma OCS wanajuana, si sisi ma DO tunajuana. Sasa hapo tunaingilia, si ndio? So I think wacha tufungie hapo. Mimi nataka kwanza viongozi wapige kura, viongozi sasa niwaone sasa, si ndio? Asante sana.
Asante Bwana ACC. Mmempigia makofi kweli? Si amesema kitu mzuri? Huwezi fanya kazi na hujui unafanya kazi na nani, si ndio? That's why sisi tulipokuwa hapo, sisi ni viongozi kama kina Muteti pale juu, tukasema hatuwezi kuja pigania hapa pia, mbona tusilete watu wengine watusaidie na kazi, si ndio? Jana nilikuwa kotini na nilinotice kitu moja. Tuko na ndugu yangu pale, tulikuwa watu wengi sana tukijaribu kutoa watu wetu wenye walikuwa wameshikwa pale Lang'ata, si ndio? So nani ata address hii mambo kama viongozi hawatakuwa? Sisi last time kuna mtu alijibisha vibaya sana kwa group akisema, "Oh, tuendeni maandamano." Mnaweza enda maandamano, mfike tu pale kwa roundabout, mupigwe tear gas na murudi, mtakuwa mmesaidika nini? Lakini tukiwa tumejipanga, tutaenda na ka document ketu, tuwaambie sisi tunataka hivi na hivi, sababu tunajua haki zetu ni gani. Number two, tunajua zile fines zenye tunafaa kupigwa kotini kulingana na Traffic Act, si ndio? Mbona jaji akuje na mahasira zake, kesi ya 5000 akupige 20,000? Hiyo sasa anajaribu kutuambia nini? Si heri basi tuende tuongee na polisi huko chini, na ikifika mahali pia tutapiga polisi mwenye hataki ile 2,000. Juu sasa hiyo ni hongo, tutamlazimisha. Tukienda kotini mambo inakuwa mbaya zaidi, si ndio? Kwa nini polisi asikule ile 2,000? So kama koti pia watachangia mambo ya ufisadi, sisi lazima tuwaambie. The last time nilispeak on behalf of boda sector, nilikuwa nawaambia hii koti yenu mnafaa mfanye mambo ambayo kwamba inahitajika, kwa sababu mtu wa boda anaamua afike kotini ndiye asipeane hongo pale, lakini utajustify aje ukitolewa 20,000 shillings na ungelipa 5,000 pale chini? So tukiendelea hapo, nafikiri viongozi mnaweza kucast your votes.